WanawakeLive.
Okay, sasa tunaelekea mkoa mwingine huko. Jamani, tulisema ni mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji. Na sasa kama kawaida tunamalizia yale ambayo tulikuwa tumeyakusanya kule mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, ambako tulikuwa na sisi tumeona ebu WanawakeLive tujaribu kuweka nguvu yetu ya kupunguza ukatili wa kijinsia. Na tunawashukuru sana Tanzania Media Fund ambao wao walituwezesha kufika kule, kwa sababu katika kitu ambacho sisi kinatupa changamoto ni kuweza kufika sehemu hizo, kwa sababu zinahitaji gharama, kusafiri na crew na nini na nini, gharama zake ni kubwa sana. Kwa hiyo tunapopata wadau ambao wako tayari kushirikiana na sisi tuweze kuisaidia jamii yetu, kuangalia maendeleo ya jamii, kwa kweli tunashukuru sana. So TMF, Tanzania Media Fund, salute sana, big up. Sasa basi, baada ya kuweza kwa muda wa miezi 6 kuzunguka katika wilaya ya Tarime na kugundua tatizo kubwa linalopelekea ukatili wa kijinsia kubwa, yani kubwa ni ukeketaji. Yapo mengine lakini ukeketaji ndio key, ndio funguo. Basi tukafanya hamasa ya kutosha. Nakumbuka wakati ule watoto wamekimbilia kule Masanga, tukapiga makelele, watu wakajitokeza kwenda kusaidia. Kwa kweli tumefurahi sana. Sasa baadhi ya wadau ambao tulizungumza nao wakati ule, hata mara hii wakati tumerudi tena tulizungumza nao, na kwa kweli tulipata mrejesho mzuri sana ya kwamba baada ya sisi kurusha yale malalamiko yao na nini, waliweza kupata response nzuri. Hebu tumalizie na hawa. Mmoja wapo ni mama ambaye mume wake alikuwa amemwekea kisu kabisa kwenye sanduku, anamwambia hiki kisu nakiona, sali sala zako zote za mwisho kwa sababu hiki lazima kikumalize. Baada ya hapo mama huyo anasema kwamba jeshi la polisi lilimsaidia sana kwa maana ya serikali, na sasa hivi yuko vizuri. Lakini mama mwingine ni mama ambaye amekatwa, yani ni mlemavu. Sasa hivi mkono wake hawezi kukunja, hawezi kufanya chochote, na alikatwa baada ya yeye kukataa mtoto wake asikeketwe. Kwa hiyo tayari ameshakuwa ni mlemavu. Lakini mwingine ni Makrina, yeye pia utamsikia kwa ufupi, ambaye na yeye alichapwaga na ukoo mpaka leo ana tatizo la mgongo wa uti wa mgongo, kwa sababu ukoo ulimtandika kisawasawa. Why? Kwa sababu na yeye alikuwa anakataa mtoto wake asikeketwe. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ameumia, amekuwa kilema, wewe ukaona tu ukatili, lakini wapi chanzo cha ukatili? Kwa masikitiko, kwa kweli naomba sasa nimlete kwako Wegesa Wambura ambaye yeye amepata kilema cha maisha, naweza kusema kwa sababu tu alikuwa anakataa mtoto asikeketwe. Kwa hiyo kaa hapo uweze kumfuatilia kwa makini.
Naitwa Wegesa Wambura. Sasa huyo mtoto wangu tuliongea naye akakataa kwamba hataki kutahiriwa, maana sisi tulikuwa ni wa kanisa ya Sabato. Alikuwa anafundishwa kule kanisani maneno mengi, akakataa kwamba hataki kutahiriwa. Sasa aliposikia kuna kituo hapa ya kusaidia watu wasitahiriwe, maana anajua ukoo ni wakali sana, hawezi kukataa pale nyumbani akae bila kutahiriwa. Sasa akaniambia, mama, mimi sitaki kukeketwa. Nikamleta hapa, nikamwandikisha vizuri, nikurudi nyumbani nikapigwa mpaka nikaraswa hapa. Nikasema hayo hayo yameisha.
Ukapigwa na nani?
Nikapigwa na masemeji yangu,
Mume wako yeye yuko wapi?
alishafariki. Sasa nikasema yameisha. Nikaendelea kukaa. Yule mtoto sister akamchukua akampeleka shuleni. Akao nao sasa wakakaa, wananiambia nenda ulete yule mtoto wetu, nenda ulete yule mtoto wetu. Na nasema atakuja. Wakiniambia, nikiona wanataka kunipiga nawaambia kwamba sijui sister amempeleka wapi mtoto. Tukakaa hiyo wakataa hii utawala hiyo ikaisha. Sasa hii tena ikaingia, wakaanza wakanianza kuniambia nenda ulete yule mtoto. Wewe unajua maana mnashirikiana naye. Nenda tunataka yule mtoto akeketwe. Sasa tena nikaona wanataka kunipiga. Nikatoka, nikakimbia, nikaenda nikachipicha Nyamongo. Nikakaa kama wiki mbili ya tatu, nikasikia wamekeketa katoto kadogo ka miaka 10. Sasa tumbo ikauma, nikasema kwamba ngoja niende kumuona yule mtoto wangu. Kurudi tu nikaenda kwa mama nani huyu mwenyekiti, nikamwambia. Akaniambia nenda ukaripoti kituoni. Nikaenda.
Kwani narudi kwamba naenda tukakutana na sameji yangu njiani, akanishika kunipiga, kanipiga, kanirudisha kule nyumbani, wakanichangia, wakanipiga, ndio sasa wakanikata hapa.
Akakukata na nini?
Napanga. Mkono hujapona, si unaona vitole hii inaharibika. Hii inaharibika. Hii tu ndio nzima, lakini hiyo nyingine siwezi nikafanya hivi. Lazima nishike hivi nilete. Nikiachia inaenda hivi. Nikisema kwamba nigunje hivi haiji, ni hii tu. Siwezi nikafanya kazi, nimekuwa kilema. Sasa huko nilienda huko ninakoishi huko Nyamongo kwa mtoto wa mjomba, akanipa chumba, alafu amenitoa nikaenda kwa mwingine wa Nyamongo huko mwanamke akanipa chumba tena, ndiko naishi, lakini nina shida.
Nyumba yako iko wapi?
Nyumba yangu amechoma, walichoma mchi wangu yote, wakasema kwamba hawanitaki kwa ploti. Nyumba wameshachoma.
Lakini unaweza ukajenga pale pale.
Siwezi nikachenga, wananikataa.
Serikali ikikusaidia, serikali ikiingilia kati.
Hata mimi sitaki kuishi pale, maana wamenifanyia vituko mno. Heri serikali ikinisaidia, hata kule huyu alivyonipa nyumba kama hiyo naishi. Aliniambia nikipata hela atanipa sehemu ya kujenga. Akaniomba 500,000. Akaniambia ukinipatia hela 500,000 na kukatia hapo unachenga. Lakini pale siwezi nikachenga, maana wamenipiga raundi mbili ya kuniua.
Na ukishapata hiyo kiwanja cha 500,000, pesa ya kujenga itakuwa kama shilingi ngapi?
Pesa ya kuchenga nikipata hiyo ya kiwanja nitaomba tena wengine watanisaidia, maana nimehangaika, hata natamani, hata nawaza mawazo mabaya, lakini tu namshukuru Mungu ananipoesea mawazo yasiende mbali sana. Unajua kutangatanga na watoto mimi naona sio vizuri. Rudi nyumbani, mimi sitaki kurudi, maana wananichangia, wananipiga vibaya. Hata raundi ya kwanza ile walinipiga, walitaka tu kuniua, nikavumilia. Tena sasa hivi wameniharibia, kumbe ningetoka kipindi kile hawanga niharibu mkono. Ndio naona heri niishi mbali. Yaani nahangaika, lakini mimi napenda kwamba Mungu asaidie na serikali isaidie hii maneno ya ukeketaji ishe. Hata mimi nilifurahia. Mbona zamani wakina mama yangu walikuwa wanatoboa masikio, sasa hivi yameisha. Na mimi napenda kwamba serikali iendelee kabisa, hata angekuwa wanatusaidia. Kama hata hivyo niliumia, nilienda mpaka kituoni, lakini hawajanipa msaada jamani. Wale watu wangekamatwa waogope, lakini sijaona hiyo. Naona hata serikali wangetusaidia tungefaulu. Kama mimi sasa wameshanitoa nyumbani, chakula nilikuwa ninacho. Watoto wangu nina watoto 6 sasa hivi. Natanga tanga nao. Ni masemeji yangu ndio wamenitoa nyumbani. Watoto wanakosa chakula, watoto walikuwa wanaenda shule, watoto watakuwa kama mimi, mimi sikusoma. Tena watoto wangu watakuwa kama mimi. Maana natanga tanga na watoto. Hata ni
Kwa kweli inasikitisha sana, leo hii amekuwa kilema tu kwa sababu alikuwa anakataa mila ambazo zimepitwa na wakati, mila za ukeketaji ambazo zinawanyima watoto wa kike fursa ya kuweza kwanza kufurahia maumbile yao,